Habari na karibu katika YouTube channel yangu, jina langu ni Goda the Creator, and on today's video tunaenda kujifunza ni jinsi gani unaweza ukaifanya YouTube channel yako iweze kukuingizia pesa au ukaifanya ni kama ajira rasmi kabisa ya kudumu itakayokuingizia pesa na kuweza kukimu mahitaji yako ya kila siku katika maisha yako. So kuna vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa kuvijua kama wewe ni mtu ambaye unataka kuanzisha YouTube channel yako na hujui vitu gani vya muhimu ambavyo unatakiwa kuvizingatia kuwa navyo. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kuwa na at least uwe na smartphone, simu ya smartphone ambayo itakuwa na uwezo wa kuweza kushoot au kuweza kuedit videos na kuweza kutengeneza videos katika mfumo mzima wa kuweza kuupload katika YouTube channel yako. Kingine unaweza ukawa na PC, computer, ukawa na computer ukaitumia kuweza kutengeneza content zako kwa ajili ya kuweza kuziupload katika YouTube channel yako. The next thing ambacho unatakiwa kukijua ni ujue ni aina gani ya content ambayo unataka kwenda kuipost katika YouTube channel yako, nikimaanisha kwamba katika YouTube kuna mada tofauti tofauti, watu wanashare content za aina tofauti tofauti. So wewe unapoingia katika YouTube platform hakikisha unafanya research na unafahamu ni kitu gani ambacho unaenda kukiongelea katika YouTube channel yako, kwamba ni audience gani ambao unaenda kuwa focus, ni watu gani ambao unataka kuwa una deal nao, topic ambazo unaweza kuziongelea katika YouTube channel yako. Kingine unatakiwa kujifunza skills tofauti tofauti, ikiwemo skills za kuedit, namna ya kuedit videos, namna ya kuingiza sauti, namna ya kushoot kama unataka kutengeneza video ambazo utakuwa unaonekana uso wako au sura yako au unashoot let's say vlog, au unaenda kutembelea sehemu za unatembelea mbuga za wanyama, unatembelea vivutio, let's say unafanya vlog za tutorial za jinsi ya kupika. So unatakiwa kujifunza namna ya kushoot, ujue angles, namna ya kushoot, kuset cameras, na hivi vyote unaweza ukavifanya ukiwa una simu yako nzuri na ina uwezo mzuri wa kushoot kwa picha nzuri, let's say 4K au katika quality ambayo inaweza ikamfanya mtazamaji aweze kuvutiwa nayo. So hivi vyote unaweza ukavifanya ukiwa na simu yako tu. Ndio maana nashauri kwamba kama unataka kuanza YouTube channel kwa miaka hii ya sasa hivi, simu zimekuwa very developed. Kuna simu tofauti tofauti ambazo zina uwezo mkubwa, ikiwemo kuna Android ambazo kuna Samsung, kuna Google Pixels, kuna iPhones ambazo zinafanya vizuri sana. Unaweza ukazitumia kushoot video yako, unaweza ukazitumia pia kuedit video yako, na the same phone unaweza ukaitumia kuweza kucontrol YouTube channel yako, ikiwemo kuupload na kuweza kufanya all settings ambazo utahitaji kuzifanya katika YouTube channel yako. So kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kuwa nacho kama unataka kuanzisha YouTube channel kwa mwaka huu 2025 na miaka mingine inayokwenda hapo mbeleni, unatakiwa kujifunza skills za kushoot, kuedit pamoja na kuweza kufanya settings katika YouTube channel yako. Hivyo vyote unaweza kuvipata na kuweza kujifunza katika YouTube channel hii. Kuna videos nyingi sana ambazo zipo katika playlist ambayo nimeisave kama YouTube. Unapomaliza video hii unaweza ukazitazama videos hizo ili uweze kujifunza tricks na vitu vingine vya muhimu vya kuzingatia kama unataka kuanzisha YouTube channel yako hivi leo. So kitu kingine ambacho unatakiwa kujifunza ni kuhakikisha kwamba unajifunza namna ya kuweza kutengeneza pesa kwenye YouTube. Namna ya kutengeneza pesa kwenye YouTube, kuna namna tofauti tofauti ambazo unaweza ukajiingizia pesa kwenye YouTube. Bali kuna watu wengi sana wanazijua namna chache ambazo ni moja wapo ni YouTube Paid Partnership Program, ambao ndo watu wengi sana wanakuwa wana aim pale anapoingia katika YouTube platform, wanakuwa ana aim kuweza kuanza kutengeneza pesa kupitia YouTube Paid Partnership Program. Lakini kuna njia tofauti tofauti nyingi sana, na nyingine ni njia ambazo utaingiza pesa kabla haujafikisha vigezo vya kuwa monetized. Monetized ni hivyo vigezo vya kuweza kuingia katika YouTube Paid Partnership Program ili uweze kulipwa kulingana na viewers ambao unaenda kuwapata katika YouTube channel yako ama katika videos ambazo unaziupload katika YouTube channel yako. So nitaanza na njia ambazo unaweza ukatengeneza pesa kabla haujafikisha vigezo vya kuwa monetized. So njia ya kwanza ni kwa kuuza vitu. Let's say unaongelea masuala ya technology katika YouTube channel yako. So una uwezo wa kuongelea technology na kutengeneza audience kubwa. Unaweza ukawa umefikisha subscribers 1000 au zaidi ya 1000, lakini kuna kigezo kingine cha kufikisha watch hours 4000 ambacho ni kigezo cha kuweza kuingia katika YouTube Paid Partnership Program. Ni kigezo kimoja ambacho ni kinakuwaga kidogo ni tough kukifikia, lakini kabla hata hujakifikia unaweza ukatengeneza pesa kwenye YouTube channel yako. So utatengenezaje? Pale unapotengeneza audience kubwa ambayo Inaongea na wewe lugha moja. Pale ndo inakuja swala zima la kwamba unapoanzisha YouTube channel yako unatakiwa uchague topic ambayo unaenda kuiongelea. Let's say unaongelea masuala mazima ya afya kwenye YouTube channel yako. Automatically pale unapotengeneza, utakapokuza audience yako ikakua na ukapata subscribers wengi, kwa possibility kubwa wale followers wako au wale subscribers wako wanakuwa ni watu ambao wapo interested na masuala mazima ya afya. So utakapo introduce product yoyote ile ya kusolve masuala mazima ya kiafya, ikiwemo labda let's say kuna dawa ambazo unaenda kuziuza au kuna any items ambazo utakuwa unaziuza katika kuzitangaza, kuzipromote katika YouTube videos zako, kuna possibility kubwa sana utaenda kupata wateja wengi, kwa sababu the same topic unayoiongelea unaenda kuintroduce products ama unaenda kuintroduce biashara ambayo inahusiana na hizo topic ambazo unaziongelea katika YouTube channel yako. Sijui unanielewa hapo? So utaanza kutengeneza pesa kwa kuuza bidhaa zako mwenyewe binafsi kabla hujafikia vigezo vya kuwa monetized katika YouTube channel yako. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya kuweza kutengeneza pesa katika YouTube channel yako hata kabla hujawa monetized na kufikisha vile vigezo vya subscribers 1000 pamoja na watch hours 4000 ni kuuza ujuzi wako. Kila mtu ana ujuzi wake, na hata hizo point au hizo topic ambazo unaziongelea katika YouTube channel yako ni moja kati ya ujuzi ambao upo nao katika maisha. Let's say unaongelea afya, unaongelea mapishi, you see. So kama unaongelea labda hizo topic, let's say mapishi, unaongelea katika YouTube channel yako, unaweza ukawa unauza zile product. Hiyo ni moja kati ya njia niliyokupa hapo mwanzoni. Then unaweza ukauza pia na ujuzi wako. Tumeona watu wengi sana wanakuwa wanatengeneza vitabu vya namna ya kupika, wanaelekeza watu in details. So mtu atakuwa anaangalia video kwenye YouTube channel yako, let's say video ya dakika 8, na amekuwa labda hajaelewa vile vitu ambavyo umevitumia katika mapishi au pishi la aina fulani au kitu, maelekezo yoyote yale ambayo umekuwa unayatoa kulingana na topic ambayo unaiongelea katika YouTube channel yako. So utaweka namba yako ya simu na watu watakuwa wanakutafuta ili waweze kukutana na wewe, let's say, ili wape kozi, direct kozi au online kozi, kuwafundisha kwa in details, yani head to head uweze kuwafundisha ili waweze kuelewa zaidi. Ni kana kwamba kwenye YouTube channel yako wamekusikiliza lakini hawajaelewa kiundani. So watakutafuta wewe kuweza kueleweshe kwa undani zaidi. So katika kutafuta wewe ndipo pale uta introduce swala zima la course charging, utawachaji kiasi cha pesa kwa ajili ya muda wako ambao utakuwa unatumia kuwafundisha na kuwaelekeza kiundani zaidi. Utakuwa na unauza ujuzi wako kwa watu kwa kupata pesa, wanalipa kama ada ya kushiriki katika hayo mafunzo, watakuwa wanakulipa na utaingiza pesa kabla hujawa monetized na YouTube wenyewe. So tukija kwenye swala zima la kuwa monetized na YouTube wenyewe, tunaongelea swala zima la kufikisha subscribers 1000 pamoja na watch hours 4000. Subscribers 1000 kufikisha unapokuwa ili uweze kufikisha subscribers 1000 na watch hours 4000, kitu cha kwanza kwenye subscribers unatakiwa uwe very consistent na uhakikishe unaweka call to action katika videos zako, yani unawa direct viewers wanaoangalia videos zako unazoziposti kwamba wa subscribe. Kitu kingine katika kufikisha watch hours 4000, kitu kinachotakiwa cha muhimu ni kutengeneza video yenye quality na video ambayo very engaging. Yani hakikisha kwamba mtu anapoclick katika video yako ana uwezo wa kutazama mwanzo mpaka mwisho wa hiyo video yako. Hapo ndipo utaweza kuaccumulate masaa mengi na kuweza kufikisha watch hours 4000 kiurahisi zaidi. Thank you so much for watching this video. Na imani umepata mwanga kidogo wa namna gani unaweza ukatengeneza pesa katika YouTube channel yako. Kama pia hujaelewa kiundani, unaweza ukanitafuta kwenye namba za simu unazoziona hapo chini. Hakikisha unanitafuta kwenye WhatsApp, usipige hiyo namba wala usiitumie message ya kawaida. Ichukue namba iandike na utanitext katika WhatsApp yangu na nitakureply kiurahisi zaidi. Hakikisha una subscribe, una like na una share kwa watu wote ambao unahisi watahitaji kupata hii elimu, kujifunza ni namna gani wanaweza wakaanza kutengeneza pesa kupitia YouTube platform. Thank you so much and peace out.